Ya kuja Tanzania. Nimemkumbuka baba, nimemkumbuka mama yangu, nimemkumbuka bibi na ndugu zangu wengine. Yule kijana kanipigia simu akasema, lakini sijamwambia. Ameniambia anamkumbuka babu, anamkumbuka bibi, anamkumbuka mama na baba, ndugu zake wengine. Sijamwambia kama mama yangu hayupo, kama bibi yangu hayupo. Akifika huku atakuja aone mwenyewe. Nachotaka kukwambia, tuliamuru katika ulimwengu wa roho malaika wa kutusaidia, kwa sababu malaika ni watumishi wetu. Mazingira yote yakakaa upande wetu ili kuhakikisha yale maneno tuliyotamka yanatimika, yanatimia katika ulimwengu wa roho na nakuja yanadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Weka imani yako kwa Yesu. Kila tunachokisema lazima kitatokea. Kinaweza kisitokee leo, kinaweza kisitokee kesho, lakini madamu tumesema kitatokea, hata kama kitakuja kwa kuchelewa, kwa maana yeye hachelewi wala hawahi, anajibu kwa wakati. Nataka nikwambie wakati wako umefika. Kuna maombi uliomba siku nyingi hujajibiwa, lakini inawezekana baada ya dakika kidogo, baada ya siku moja, siku mbili, wiki moja, unajibiwa maombi yako uliomba siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Tunasema majeshi kwa maana kwamba kila ambapo Mungu alizungumza na watu au na manabii, kwa sababu manabii walikuwa na kawaida ya kuzungumza mambo wanayoambiwa na Mungu. Sasa naye Mungu alikuwa anazungumza na watu kupitia manabii ili kutofautisha neno lililotoka kwenye kinywa cha nabii na kutofautisha neno lililotoka kwenye kinywa cha Bwana. Kila mahali nabii alipozungumza, lakini aliagizwa na Bwana, aliishia na kwa kusema, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ni kinywa kile kile cha nabii kikisema maneno ya nabii, hasemi kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ukishasikia amesema kinywa cha Bwana kimenena haya, ujue pamoja na kwamba ameongea nabii, lakini yale maneno si ya nabii. Nataka niwaambie jioni ya leo, haya maneno niyasemayo kuhusu habari zenu, kuhusu maisha yenu yanayokuja, siyasemi kwa shauri langu mwenyewe. Mimi nimesimama hapa kumwakilisha Bwana. Nikisema ni Bwana nasema, nikiongea ni Bwana naongea, nikitembea ni Bwana ametembea, nikikugusa ni Bwana amekugusa. Mtu mmoja akasema, watu wamezoea kusema kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu bila Bwana, lakini na mimi nafikiri Bwana naye hawezi kufanya kitu bila sisi, kwa sababu Bwana hawezi kuja kuhubiri Injili, Bwana hawezi kuja kuombea watu. Ukifanya kitu amefanya Bwana. Ukifanya kazi ya Mungu amefanya Bwana. Ukiombea mtu ameombea Bwana. Ukiogopa Bwana ameogopa. Ndiyo maana unaweza ukajua kwa nini shetani muda mwingine anakuwa na nguvu duniani, ni kwa sababu na watu wengi wanaomsaidia kufanya kazi zake. Kadri tunavyoendelea kupiga Injili, tunawatoa watu wengi kwa shetani, wanakuja kwa Yesu. Shetani nguvu zake zitakuwa zinazidi kupungua kila siku, kila siku, na sisi hatuwezi kurudi nyuma. Tutahakikisha tunashindana, tutashindana na kila aliyeko mbele yetu. Bwana ametuamini, ametupa nafasi ya kusimama mbele zake, mbele za watu wake, kuliwakilisha neno lake, kuwakilisha ukuu wa Bwana. Kila aliyeko mbele yetu tutahakikisha tunampiga, tunamkanyaga, kwa sababu anataka kuzuia injili ya Mungu, injili ya Yesu Kristo isisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo tutaenda kuomba hapa. Naombi tutakayoyaomba si kwamba yatakusaidia leo, yatakufuata siku zote za maisha yako, yatakufuata mpaka unamaliza mwaka huu, yatakufuata unaingia mwaka mwingine. Kumbuka maombi aliyomwombea Yesu wakati wanaanza huduma. Yesu alimwita Petro na wanafunzi wake akasema, Shetani amewaomba nyinyi ili apate kuwapepeta kama vile apepetavyo ngano, lakini mimi Yesu nimekuombea wewe Petro, ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka usisahau kuwaimarisha na wengine.
Wakati Yesu alishakufa, alishafufuka, alishapaa mbinguni, wanafunzi wakaanza huduma. Maandiko yanasema wakamkamata Yakobo, wakamkata kichwa. Walipoona Wakristo wamenyamaza, kanisa limenyamaza, wakamkamata na Petro ili wamuue siku ya Pasaka. Wakamfunga gerezani, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 13 kuamkia siku ya 14. Maandiko yanasema yale maombi aliyokuwa amemwombea Yesu zamani yakainua kikundi cha watu, wakakaa kwenye chumba. Maandiko yanasema kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Najaribu kuwaza kwa nini Roho Mtakatifu hakuwakumbusha waombe siku ya kwanza, siku ya pili, wakasubiri siku ya 13. Inawezekana Roho aliwawekea presha ya kuomba kabla ya masaa 24, akiwaambia ombeni kwa ajili ya huyu mtu, ana masaa 24 tu, akitoka kesho asubuhi anakata kichwa. Ndani yake nimeweka mafundisho mengi. Ndani yake huyu mtu kuna vitabu vingi. Ndani yake huyu mtu kuna miradi ya kujenga kanisa, kuna miradi ya huduma kubwa, kuna miradi ya kuinua familia yake. Kama kifa kesho,